Kulienda aje mpaka ikafikia wakati wa risasi? How did it
Hii kisa, this is political. It was political assassination, but Mukisa was opposing.
was opposing, eh?
Sasa ilifika kiwango hiyo ikakuwa tunaenda kusherekea ushindi wa Baba Maxwell Mukisa.
So alikuwa opposition leader alafu akawin, eh?
Alikuwa opposition leader na akashinda.
So, hello guys, welcome back to YuzzyComedian Show. And of course, I say this is the best online platform. Pia tunaekeleanga ukweli juu ya meza. Nisema there's no need of kupaka mafuta. Hapa tunaekelea fact, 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 fact kwa meza. So guys, maze, the least you can do hapo hivyo ni kusubscribe, like, comment and share. Maze, shikanisha dots, ziweke pale hivyo kwa comment section. Guys, mmekuwa mkisema that oh, Yuzzy unaonea Maxwell, oh tena Maxwell amekuwa brother yako, tena tena. No. Hakuna mtu nimeonea, hakuna mtu nimefavor, ni vile tunataka ukweli julikane, tuiwekelee juu ya meza. So guys, you requested Kabaka tusikie the other side of his story so that tusikuje pale hivyo na judgment tuseme oh, leo Kabaka, leo Maxwell amesema hivi, leo nini pale hivyo. No, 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 no. Niliwaambia guys, it's good to be neutral at times because hakuna mtu perfect. Kama huyu amefanya hivi, amefanya hivi, na kama mimi nimefanya kitu mbaya, niliwaambia even the whips I deserve. But now the point is still, kama ni Maxwell ana deserve the whips, tunamchapa. Kama ni Kabaka Mutesa ana deserve the whips, tunamchapa. So hakuna hapa kufavor, hakuna haja tupake mafuta, wacha tuwekelee ukweli on the table so that you know everything as a strategized. So guys, I'm with Kabaka Mutesa, who is Baba Shiba. Kabaka, welcome on set.
Yeah, I'm Kabaka.
Uko aje?
Me, I'm good. Already nime recover. Niko strong sasa nasikia.
Sasa uko strong, eh?
I'm feeling strong. At least sasa mi naweza pursue for what I wanted to pursue for.
Exactly. Hey, naona kama umerudi na kivumbi.
Of course, precisely, you are here.
Uko fiti?
Niko fiti, hard brain. Yes.
Zinarudi form. Actually sasa unakumbuka, unajaribu kukumbuka kila kitu.
Najaribu kukumbuka kila kitu. Yeah.
So sasa you are good to go.
I'm good to go. To find my properties.
To find your properties. Karibu sana hapa.
Yes.
So Kabaka, nikuulize. Pale hivyo juzi tumeona mkiwa na Maxwell. Mkaongea vile mliongea, nikaona tena mnavurugana, hatukuelewa the point. Shida ilikuwa gani Kabaka?
Maxwell is a young boy. And of course, his father was my boss. And this boy, in a way, he came to approach me. He didn't follow the right path. He just came, yani
Kienyeji.
kienyeji, kienyeji, you see. So, at the time, ilifika mahali nikakasirika. Sababu kuna vile mimi naweza kuwa. Ilifika kiwango nimuue babake. Hapana.
Sasa kulienda aje hapo kwa babake?
Babake, kifo cha babake,
Naam.
siwezi kuwa ati mimi nilihusika kwa betrayal of death of his father because of one. Hii familia ya Mukisa,
Maxwell's father.
Maxwell's father, ndio familia ambayo imenishikilia. Nilikuwa mdogo, but our family was not well up.
Hebu tuambie, ulikuwa mdogo as in kivipi?
Yani nilikuwa bado nasoma. Sasa hiyo familia ikanishikilia, wakanisomesha mpaka nikamaliza shule. Na by the way nilikuwa napenda masomo.
Ulikuwa msomi?
Nilikuwa msomi, ndio babake aliona talent yangu itapotea bure,
Akakushikia.
akanishika.
Nikuulize hivi, umesema ulikuwa unapenda kusoma sana, sio? Naam. So ukuwa pale hivyo katika hali ya uchanga, haukuwa your family, how was it?
My family was not that good, ambapo ilifika mahali every time I was sent home because of school fees. Sometimes my uniform is Meraruka,
Yaani kimeumana.
kimeumana kwa ufupi, hata
Na hiyo ni kitambo, sio?
ni kitambo sana zamani
So hiyo enzi nilikuwa nasikia mnasoma mpaka inaitwa class 7 ama inaitwa nini?
tulikuwa nasomanga mpaka standard 7, na ile formula tulikuwa natumianga syllabus si kama ya saa hii. Hii ya sasa hivi mambo yalibadilika.
Sasa hivi vitu zimebadilika.
Yeah. So after kumaliza shule, for God's sake, yani for God's favor, Mukisa akaniajiri kazi kwake.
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 Umependa masomo, umesoma ukamaliza shule, haukutafuta kazi ama kuliendaje?
Hapana, akaniajiri kwake. Kuniajiri kwake, kitu wa kwanza aliniajiri kama mtu wa kuhudumu kwa ofisi yake. Dakika ya mwisho akanipeleka driving school ambapo nilipata driving license.
So pale katika ofisi yake ulikuwa una manage vitu gani? As in, ulikuwa unafanya kazi gani?
Kwa ofisi yake mimi ndio nilikuwa deal na files zake, private files, ambapo alikuwa amenitrust
So wewe ulikuwa una manage zote?
zote. Hakuna kitu ya Mukisa sikuwa najua, na hata masekretari wake hawakuwa wanajua vitu zingine, but I knew.
Na Mukisa.
Yeah.
Na sasa mbona akakutrust hivi?
Vile mahali amenitoa mbali, nilikuwa mdogo,
Ukuwa mdogo. Sasa nikuulize, niko na swali. Ni familia ya kina Mukisa yenyewe ilikutoa hapo ama
ni familia ya kina Mukisa,
so ilikutoa bado ukiwa mchanga?
niko mchanga mpaka tukakuja sasa nikakuwa mfanyikazi wao. Sasa after kupelekwa driving school, si nikapata cheti changu cha driving license, nikaja mara moja kwa moja nikapewa gari na Mukisa, nikakuwa his personal driver.
License now. Na Mukisa sasa.
By that time kulikuwa na kazi mingi sana ya taxi
Hizo enzi.
hizo enzi, sababu gari hazikuwa nyingi na kulikuwa na mapoliticians ambao hata wengine hawakuwa na afford hata gari, walikuwa wanafanya kukomboa. So that was my job.
So hiyo ukiwa like sorry, ukiwa kama dereva ulikuwa hot cake.
Simu. I was hot cake because of the fame of Mukisa.
Okay, who is this family?
Mukisa,
Hii familia ya Mukisa, kwani ni familia gani?
this family was a very royal family. It was a giving family, yani ilikuwa ni family inajali inashughulikia masilahi ya wenye shida.
Inashughulikia
Yani kwa ufupi ni watu, ilikuwa familia ya watu, the royal family.
the royal family.
Wao hawabagui wewe ni nani, wewe ni nani, hawaangalii tabaka.
Angalie tabaka, sio?
Au wewe bora wakujue na una shida fulani na unataka usaidizi, wanakusaidia. Yeah.
So then after the office being a secretary ama ulikuwa who are you?
Mi nilikuwa yani kama nini messenger wake kwa ofisi zake, zile private documents.
But you used to handle the private files. Sorry.
Yeah. I was the one who was handling those private documents. Yeah. Hata secretaries wanafanya kazi nazo, lakini hawajui kama hii ni private ama ni ya kawaida.
Ama ni ya kawaida.
Sasa mimi natumwa, naenda kwa huyo secretary mweleze akupe faili fulani, hiyo ndio iko na siri.
Sasa tuko pale hivyo that you was made ukaenda, as in he taught you how to drive, as in ukajua kila kitu, then the political journey, how is it? As in how what next?
Sasa unajua mambo ya siasa ni ngumu, na there it came mzungu Mjerumani,
James White ni ama nani?
James Whitney. By the way, James Whitney came from Germany to our country, but what he was after, I myself, I knew, but I didn't want to show the public.
How did you know?
This man was a scientist, but a scientist come a politician in his country.
So
Alikuwa mwana politician kwa nchi yake, then akakuja kama scientist.
kama scientist
So alikuwa after vitu zenye hatujui.
alikuwa after vitu zenye hazieleweki, lakini alikuwa rafiki ya Mukisa
So walijuana pale kwa njia ya politics, in terms of politics.
kisiasa. Ile wasikia ati mara kiongozi fulani amesafiri nchi fulani, wamekutana na kiongozi fulani, hiyo visiting hapo sasa ndio ikawa Mukisa na James Whitney wakakuwa marafiki.
That visiting. Oh, bishta.
But I'm the one who accommodated Whitney in my house 3 good months. Not Mukisa. For people not to know what's going on.
Oh, what's going on?
Yeah.
So unataka kumaanisha ile time ulikuwa the time you accommodated the Whitney for in your house, that times ulikuwa ushatoka pale hivyo kwa familia ya Mukisa ama, because that time I believe you was a taxi driver, right?
Yeah.
Na mlipatana.
By that time, I had grown up and I had something, I was being paid by my boss.
Oh, at the same time.
Yeah.
So you was working as you get paid.
I get paid.
But you on
But on my mind, I was not working for pay. I was working to give thanks because of what they had done for me. Mahali walikuwa wamenitoa, mimi nilikuwa narudisha shukran, lakini kulingana na tabia za Mukisa na loyalty yake, ilikuwa ni kweli wewe ukifanya kazi wafaa pia kupewa, kama ufanyi usile hata kweli.
Kweli.
Sasa hapo ndio nikamaccommodate kwangu, nilikuwa na kwangu, lakini opposite next kwa Mukisa, not far. Yeah, for 3 good months. Yeah.
Sasa pale tuko kwa politics.
Politics ile mambo ilikuwa inaongelelewa. White men, they are very diplomatic in politics, and we usually use them to give us advice to advance,
Yeah, sure. Exactly.
sababu hiyo industry ya politics inataka pia ka samwe nini, uwe na hela, na ukuwe mbrave kiwango fulani, you be diplomatic.
Uwe na hela. Naam. Exactly.
And sponsorship, sometimes they sponsor us for politics.
Politics, huh?
Yeah.
Uh-huh.
So Mr. James came also as a sponsor to sponsor my friend Mr.
Uh-huh.
Mukisa. And for those 3 months, they were meeting each and every day. Then James was to go away sometimes alone.
Sure.
You never know where he went. I drive him to some hotels. Then after that, he will tell me, go back. For him later to be brought by another car. But I was the one who was traveling. Yeah.
So let me ask you something, eh? There's a time that you went sijui kusherehe ama something of sort mkiwa pamoja na kana Maxwell, his father and the mother. As in, then that time it is Baba Maxwell was driving. Yeye ulikuwa tu umekaa nyuma, mlikuwa umetoka sherehe pale hivyo. Kulienda aje mpaka ikafikia wakati wa risasi? How did it
Hii kisa, this is political. It was political assassination.
Political Assacination. Guys, as we continue, Mr. Director, make sure that you subscribe, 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 like your video, let it be recommended. Just subscribe, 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 because you guys mliniambia mnataka kujua ukweli. I'm with Kabaka himself. You want to know what really happened mpaka ikafika the assassination of Maxwell's father, because the allegations zimekuwa siku hizi zimekuwa ngumu sana, zimekuwa tricky pale. Tena watu nasikia tena Blood Brothers, surely, as in vitu zimekuwa kind of messy, messy, messy. So guys, it is high time we know the truth from the horse's mouth. Tusimjudge na tusijudge the other side of the hill. Wacha tukue neutral. If it is Mutesa who deserves the whips, I said he deserves them. It is Maxwell, it is Maxwell. But point is, let us know the truth. At least we'll be able to get the justice. So guys, keep subscribing, keep supporting, keep liking the video, and let us keep moving. Maxwell, sorry, Mutesa.
Tulikuwa pale kwa political assassination.
At that time, Mr. Mukisa was very hot in politics, of course. And he had a lot friends who had cash, wealthy men, foreigners, good friends. So he was at the side of opposition. So the ruling party, the ruling government, wanted to put their kingpin through. But Mukisa was opposing.
Was opposing, eh?
Sasa walifika kiwango serikali ikaona Mukisa tayari ataangusha serikali, na yale mahela alikuwa nayo, alikuwa na matajiri, yeye pia alikuwa tajiri. Sasa ilifika kiwango hiyo ikakuwa tunaenda kusherekea ushindi wa Baba Maxwell Mukisa.
So alikuwa opposition leader alafu akawin, eh?
Alikuwa opposition leader na akashinda.
Juu ya ukalimani wa familia ama?
Ukalimani wa familia, kuwa na matajiri wengi na maforeigners. Yes.
So watu wakaona huyu tukimchagua huyu tushaenda.
Tukimchagua sisi tumesonga mbele. Sasa serikali nayo haitaki hivyo, walikuwa wataka waishi ile maisha ya kikoloni, ambapo colonial life, na ilikuwa Mukisa ingie at least abadilishe life system ya Waganda.
The colonial life. Exactly.
That is where ilifika mahali hiyo siku tukienda kusherekea, Baba Maxwell akajitolea mwenyewe akanieleza, leo kwa furaha yangu wacha niwabebe
After sasa amepata after winning the uchaguzi, sio?
ushindi the uchaguzi. Haya, sasa tukisafiri, Baba Maxwell ndio alikuwa anaendesha gari, tulikuwa Maxwell akiwa mdogo, mama yake, mimi na Mtanzania fulani hapo. Tulikuwa rafiki yetu mwingine Mtanzania.
Na niulize before tuendelee hapo hivyo kwa mko kwa gari sasa pale hivyo mko kwa safari hivyo, azina huyo Mtanzania alikuwa nani? Juu hatumjui.
Sasa huyu Mtanzania at some point, I recall Mtanzania was at sometimes colluding with the government. So I can sense that he was the one who was involved, who betrayed, because I don't know how those people knew that we were traveling that day, we were going for party, and it was very private. So the Tanzania, those gunmen knew well that Mukisa is the driver, and the side they attacked,
How did they know? Because I believe you was the driver, right?
we had a betrayer.
So who betrayed the Maxwell's father?
I know that is the Tanzanian, the Tanzanian, not me.
The Tanzanian. Haikuwa wewe.
I can't.
So how did it go? How did it go?
Ilifika mahali sasa gari ikatokea from the opposite direction, and there was a motor mbele yetu ikastop. Sasa walikuja pande ya dereva ambapo ilikuwa ni left hand drive hiyo gari, si ya right, si kama za huko Kenya huko.
Si kama za Kenya.
Sasa wakaanza kumimina marisasi kwa kiti cha dereva peke yake,
Hiyo pande ya dereva.
pande ya dereva peke yake. Sisi kusikia marisasi, kufungua milango ya kujitupa nje, tukaanguka chini, tukalala chini ya gari na wakatoroka.
Wacha.
Kutoroka tukalala kitu kama around 5 minutes, not knowing what is going on. Tukasikia commotion, commotion, tukasikia mawelwisha wameanza kutokea mapasa.
So it was not a head-on collision with another vehicle.
No, that was assassination.
It was gunshot, right?
Kuamka kuangalia, Mukisa is dead.
What?
He's shot dead.
Okay, wait. On that vehicle, is it only Mukisa who was dead? What about you guys? Were you not even hurt, ama?
No, nobody was hurt because the assassins knew well the driver's seat. That was Mukisa, and they were after Mukisa.
So wait, because they knew that you was the driver, were they after you?
No, they were not after me.
But how did they know that Mukisa is the one driving the vehicle?
We had a betrayer. That is the Tanzania.
On the same vehicle?
The man, it seems he called them and told them everything before we started out, we departed.
You departed, eh?
So they had the full information of our vehicle, the way it is arranged. Yeah. So walikuja wakijua ni Mukisa ndio anaendesha gari.
Ni Mukisa.
Naam. Ndio hapo wakaanza kupiga marisasi na wakamuua hapo kwa hapo. Naam.
That time Maxwell alikuwa which age?
Maxwell was young, was a very young boy, around kwa mchanga, around 10 years.
Alikuwa mchanga kabisa.
Yeah. Yes.
So tuko pale hivyo, umesikia well wishers washaanza kukuja, as in they have started at least to show love, as in to help you, ama?
Ilikuwa sasa ni kutusaidia kwanza haraka haraka tumpeleke hadi hospitali, lakini sasa yeye mambo yake ikakuwa imekwisha hapo. Na hakuna vile, my friend, inaweza kuja ifike kiwango kulingana na ile mambo nimepitia na mahali nimetoka na hii familia ya Mukisa. Sawa? I want to get you clear
I'm getting.
or get me clear. This family educated me
Yeah, sure.
as I was young mpaka mahali niko sahi.
Yeah, sure. Exactly.
They were the ones.
Even you are old and you kizungu unanipeleka mbio.
Si ndio sababu ya hiyo familia.
Continue.
Naam. Sasa katika process ya maisha yangu, hiyo familia kitu wa kwanza, I respect the family. They are the ones who made me to meet the Muzungu, the Germany, James Whitney.
So the family took you as their own child.
They took me as their own child. Yeah. So I met that Muzungu, and the Muzungu gave me something called a bracelet. And that bracelet, he was told by Mukisa to give it to me, as he knew what the bracelet meant.
Yeah, sure.
This bracelet was a blessing. Na ilikuwa ni ya bahati. It's not like this entering, you don't know Illuminati, so you get rich quick. No, that was magical.
It was like a treasure.
It was a treasure. So as I was given that, I went direct to my daughter, my loving daughter, that is Shiba.
Yeah, sure.
Nikamvisha ile yenye ilibakia baada ya kupunguza, nikaenda nikaitupa mahali.
Cool.
Hapo mahali sasa hivi tunaongea ni mahali pamoja pa kitajiri sana, ni swamp, ni swamp moja ya kitalii,
Nasikia ni swamp. Na nasikia wa Uganda wame fence.
wameizingira hapo, watalii wanatembea huko, wanajionea maajabu huko ndani. Naam. So hakuna vile ingefika mahali ati nishikwe na akili ya kubetray Mr. Mukisa. On my side, I hapo kwa hiyo hesabu mimi si huko hapo.
Let me ask you something, eh? Because we are on that vehicle after the death of Maxwell's father. You were on the vehicle too, right?
Yeah.
He was not hurt. So what about the other people, the Tanzania, the Maxwell, the mother, as in, how was their condition?
They were shocked. That is, najua lazima ushtuke.
Yeah, sure.
You are attacked surprisingly. But the Tanzanian, after that shooting, disappeared.
What?
Disappeared.
You never saw him?
Up to now, I haven't seen him.
What?
Even when he called him, his number, he went and changed the line. Alibadilisha namba lake la simu.
Sasa nikuulize hivi sasa, as in, Since wakati huo mwenye hapo kwa gari, unajua mimi nataka kuelewa what really happened. Even my people here knows. Nilisema guys, hatupaki mafuta. Let us know the truth first before we execute the judgment. So pale hivyo ameshutumu pata Kabaka sorry, Baba Maxwell is dead. Huh? Huyu Mtanzania alidisappear tu once.
Tuliruka naye as tulikuwa tumeketi opposite direction ya dereva ya Mukisa. Bibi yake hakuguzwa mahali, alikuwa amemshika Maxwell.
Na mtoto sasa Maxwell.
Wakaruka wote pamoja. Risasi zilikuwa zapigwa kwa mlango zikimumulika dereva, sababu gari ilikuwa tayari imesimama. Tulizuiwa na gari nyingine mbele, sawa. Sasa wakakuwa na nafasi, na ni kitu ilikuwa inatarajiwa kufanyika, ilikuwa ni surprise attack.
Yeah, sure.
So tulipata nafasi ya kufungua milango tujiokoe, tuanguke chini, na hawakuwa after mtu mwingine, walikuwa after Mukisa.
Baba Maxwell.
Ambapo after that shooting, it was a worldwide news. It was hizo enzi ilikuwa breaking news dunia mzima.
Hiyo enzi sasa.
Mukisa is shot, is assassinated,
Dead. And he's an opposition leader.
opposition leader, and he had already won the election.
So ni after ame win uchaguzi sasa, then the next thing is the breaking news is dead.
The next minute is the winner is dead, is killed. And that time is when we are going to celebrate his win. Tusherekee. Tulikuwa tumealika marafiki, lakini kwa bahati mbaya hatukufika na Mukisa kwenye sherehe. Ya sasa ikafikia hapo,
May his soul rest in peace.
cha Mungu amweke mahali pema.
So what about nimesikia the information that umekuwa ukijaribu kutoa hii kitu. Hii kitu ni nini? Mpaka wewe mwenyewe unajigwaruza mwili.
Hii kitu ilikuwa ni kama kiapo,
Oh.
oath. Wakati wa marafiki, tulikuwa marafiki watatu. Hii ilikuwa ni mambo ya kuficha siri, mambo ya chama. So hii ilikuwa ni mambo ya kisiasa, politics.
Politics.
Sasa hapo ndio tulijiweka haya tunaita hizi matatu, hizo ni tattoo za hizo nyakati.
Like a tattoo ama ni nini? Na kwani ulikuwa unavishwa kitu kama vile inaitwa necklace inachoma ama
No, hii tulikuwa hapa kwa tawi. Una kuna tawi lingine wasuguliwa nalo shingo lote hivi mzunguko.
La kuchora ama mzunguko.
Baada ya siku 2 yarudi hapa kwa vumbi, wa vumbi. Baada ya siku moja yarudi yaoshwa, yakioshwa yatokea sasa hivi, ambapo ishi it's permanent.
Na. Permanent.
This is a permanent.
Na kwani ilikuwa ai hata umeiosha iosheki?
Iwezi toka, hii iwezi toka. Hii ilikuwa ni kitu unajua, at that time tulikuwa tunajua tayari tuko kwa serikali na tulikuwa tuongoze Uganda.
Exactly.
Sasa tulikuwa tumeweka alama zetu ambazo hata pesa ingetoka ya Mukisa lazima tattoo ingetokea currency now.
Currency now.
So hii ilikuwa ni ya marafiki watatu wanasiasa.
So wewe from the childhood kukua mchanga kusomeshwa the education and stuff, then to be the best very close friend of Mukisa to that little family, that is a very big achievement, right?
Yeah, of course, because si wengi, tumeona wengi wakiteseka na hiyo familia. Mi pande yangu nawashukuru sana, nawashukuru sana. Hata huu kijana Maxwell, I like Maxwell.
You like Maxwell?
I like Maxwell because his father, what he did to me, not many can do.
Tell us.
Ameniokoa mimi, nilikuwa kupotea na masomo yangu. So tuseme ilikuwa ni, hatuwezi jua ni shetani mugani, lakini mimi pande ya kifo cha Mukisa nimewaeleza na naeleza ulimwengu kwa jumla, na Maxwell mahali yuko anielewe. Mtanzania knows the background of the death of his father. That is what I know.
Let me ask you something. Since the photos and everything that of that time, that colonial period, the reign of Mukisa and something like that, huh? Since hizo footages ziko, hata kama ni black and white, can you recognize that Tanzanian guy?
I think when we go back to the library, the National Library, that is where those photos are kept. I think we can find some of them.
You can find something, huh?
So we can identify the Tanzanian. Yeah, of course, and his name. Even his name cheated us his name.
Hakuwahi tumwambia jina juu nyinyi wote mnamuita Mtanzania.
Sisi zote Mtanzania. Yeye atueleza, wajua hizo nyakati hizo mambo ni kisiri, sababu people are very siri, ala ilikuwa siri.
Exactly. Mpaka hii ilikuwa asili hii alama.
So because watu walikuwa sensitive sana, they were very dangerous people. You could sit with somebody like me, like this, we talk, we talk, and at last I betray you or you betray me. So it was a very dangerous time of that time.
It was a very secretive way.
So ilikuwa wewe kama ni kuishi, uishi ukijua anything can happen anytime.
Be ready.
Be ready. So kaza roho, kaza roho, jikaze.
Jikaze.
Watu hizo nyakati hawakuwa warahisi, hawakuwa wepesi. Kwa hivi sasa mimi niko sawa na mali yangu ndio nataka kwenda kuchukua sasa. Nataka mali yangu irudi na Maxwell ajue yale yenye anatangazia ulimwengu ati ile mali na pursue ati ni ya babake, hiyo ni urongo. Nimemweleza kifo cha babake,
Babake, huh?
what went on, na mali yangu vile nilivyopata. His father is the one who made me to get rich. Na hakuna venye ningefikia kiwango nifanye kitu kama hiyo.
Yeah, sure.
Mimi hata raha yangu ilikuwa tu au tuwe naye hata dakika kama hii. Sasa ningekuwa hata nishanunua inchi.
Ungekuwa mbali sana.
Ningekuwa nishanunua country, not properties.
Naam.
A country. Yeah.
So sahi I have heard the information that ni kama kulingana na vile baba Maxwell alikuwa anataka ni kama he was to reign. As in he was to, ni kama to be the next king ama something like that.
Yeah, of course. He was to be the next king of Baganda.
So that means Maxwell's father truly loved you.
Maxwell loved me very much. That I can't kataa hiyo, alikuwa ananipenda. Yeah.
I love that. So guys, mazee, you have heard what Kabaka have said about your property. Hapo najua hiyo ni kivumbi because you all want to know what really happened to Maxwell's property, the mother. But umetuambia pia mamake hamkutoka naye kwa ile gari after baba nani amekufa, baba Maxwell Mukisa.
Tulitoka naye, aliruka na Maxwell. So wajua wale magunmen, they were very speedy. They were acting according to time. So those are our machineries.
You kill and rush.
Shoot and escape.
Go.
So 3 bullets. Pa, pa, pa. And then they disappear.
Wow. Na mama Maxwell akahepa na Maxwell pia.
Akatoroka na Maxwell.
So hapo kila mtu alienda kivyake.
After hapo mimi ndio nilibaki na baba Maxwell.
Sasa mwili sasa.
Mwili sasa. Mimi ndio nilihusika kubeba baba Maxwell mpaka hospitalini. Sababu we was still breathing.
So kufika hospitali kakuwa katika ile harakati ya
Ashatuaga.
ashaaga.
Wow, guys, you have all heard what Mutesa went through, what really happened to the family. But I don't have to add, I don't want to remove. I just want ukweli ijulikane na justice we achieve. On the next episode, we are going to know what will happen to Kabaka's property. Mali ilitokana na wapi? We don't know. So guys, mazee, the least you can do hapo hivyo ni kusubscribe, like, comment and share. Shikanisha dots, mazee ziweke pale hivyo kwa comment section. Kabaka, do you still remember how to drive that good?
Yeah. I'm a professional driver, of course.
Eh?
Yeah.
I would prefer tutembee hivyo twende, you drive me to
Okay. No problem.
tena tukakunywa chai, sio?
Asante.
Asante sana. So guys, let us meet on the next episode. Wacha ni drive na the old person with experience. So guys, let us meet on the next episode. Asante.